Kristo kote ulimwenguni leo wanasherekea siku ya Noeli, yaani Krismasi. Kama wengi tujuavyo, siku hii ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa Imanueli, Mungu pamoja nasi, yaani Yesu Kristo, Mwokozi wa ulimwengu. Miaka zaidi ya 2000 iliyopita ndipo alipozaliwa. Wakati huo maandiko yanasema wachunga kondoo katika makonde ya Bethlehemu waliiona nuru ya ajabu ikiwashukia. Ndipo malaika alipowatokea na kuwapasha habari kuwa Bethlehemu katika hori la ng'ombe amezaliwa Mwokozi wa ulimwengu, nao walijawa na furaha na kumtukuza Mungu. Padre Paterini Mangi, paroko wa parokia Mandewa, jimbo Katoliki la Singida, anasema siku hii siyo kumbukizi ya kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu, bali maadhimisho yake ni uhalisia wa tukio la kuzaliwa kwake mioyoni mwa Wakristo.
Kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kunatuletea maisha mapya. Tukio hili si tukio la kihistoria kwamba tunakumbuka Kristo amezaliwa miaka 2023 iliyopita. Hapana, tukio hili lina uhalisia wake kila tunapoadhimisha kila mwaka sikukuu ya Noeli, sikukuu ya Krismasi, tunaadhimisha kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo ndani ya mioyo yetu, ndani ya familia zetu, ndani ya jumuiya zetu.
Somo la Injili takatifu ya Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza hadi 18 linamtaja Yesu Kristo kuwa ni neno aliyetoka kwa Mungu, na kwamba katika fumbo la Utatu Mtakatifu Yesu pekee ndiye Mungu Mwana aliyefunuliwa kwa wanadamu. Je, ni kwa nini Mungu aliamua kujidhihirisha kwa jinsi hii?
Naye neno akatoa mwili, manake huyo nafsi ya pili ya Mungu Yesu Kristo amechukua mwili akajifanya mwanadamu na kuja kukaa na sisi. Kama mtu usipojichanganya na wale unaofanya nao kazi, mambo hayaendi vizuri. Wewe ukikaa tu ofisini unatoa tu oda watu wafanye hivi, mambo hayawezi kwenda vizuri. Tunapaswa kwenda kule, tunapaswa kufahamu maisha yao ili tuweze kuwasaidia. Ndivyo wanavyofanya viongozi wazuri. Kwa hiyo Mungu amekuja kujichanganya na sisi, amekuja kuishi na sisi, anachukua hali ya ubinadamu.
Katika fumbo la kuzaliwa Kristo, Mungu ameonyesha upendo mkubwa kwa wanadamu. Maandiko yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Padre Mangi katika mahubiri yake ya sikukuu hii ya Noeli anahoji juu ya upendo huu mkubwa wa Mungu kwa wanadamu. Je, ni kwa nini wanadamu wameshindwa kuishi kiasi cha kuruhusu kuuana? Akitolea mifano vita vya Israeli na Palestina, Urusi na Ukraini pamoja na matendo mengine maovu yanayoharibu maisha ya watu ulimwenguni.
Kristo alipozaliwa, watu wa kwanza kabisa kupata habari ya kuzaliwa yeye ni maskini wale wachungaji waliokuwa na shida kondeni kwa baridi, lakini mwanga wa Kristo umewaangazia, wamefurahi, wamechangamka. Tupeleke furaha, tupeleke nuru kwa wale ambao wako gizani, wanateseka. Watu wanachukiana, watu wanapigana vita, alafu ni Wakristo. Kwa nini? Leo tujiulize, kama Mungu ametupenda hivi kiasi cha kumtuma mwanaye wa pekee aje kwetu, kwa nini sisi hatupendani? Kwa nini sisi tunapigana vita, vita vya kuuana katika majina, vita vya kuuana katika kuharibu sifa ya mtu? Kwa nini?
Swali ambalo linaulizwa katika sikukuu hii ni kwa nini upendo umetoweka kwa wanadamu?
Sababu kubwa ni baadhi ya watu ambao wana shingo ngumu, wameshindwa kupokea upendo wa Kristo ambaye amekuja hapa duniani kusudi atukomboe, tena akatoa uhai wake kwa ajili ya upendo mkubwa kwetu. Lakini kutokana na shingo ngumu za binadamu imepelekea watu wengine kukosa upendo, kukosa kuvumiliana na kusameheana. Ndio maana yote haya yanafanyika. Basi kupitia Krismasi hii tuungane kwa pamoja bila kukata tamaa, tuwaombee wengine wote ambao wamekuwa na mioyo migumu isiyokuwa na huruma, waweze kubadilika na kuleta amani kwa kila mtu hapa duniani, ili kusudi kazi aliyoianzisha Kristo Iweze kukamilika na sote tuweze kumuona siku ya mwisho tukaishi pamoja naye. Ni Krismasi ya 33 tangu nimebatizwa. Nilipenda sana kumpa Yesu maisha kutokana na jinsi ambavyo mimi nilivutiwa na maisha baadhi ya watu wa Kristo wa Katoliki, na mimi nikaona ni vema nichukue uamuzi wa kumpa Yesu maisha. Kwa hiyo toka mwaka 90 nilibadilisha msimamo wangu na kuwa Mkatoliki.
Bwana wetu Yesu Kristu amezaliwa leo, tunasisitizwa upendo. Upendo, lakini siku hizi watu inaonekana watu wameacha kupendana, wamepoteza utu. Tunaona watu wanapigana vita nchi nyingi, Israeli na Palestina, Ukraine na Urusi. Hiyo ni kwa sababu tu watu wamepoteza maana ya upendo, wamependa sana vitu na mali kuliko upendo ndani ya utu. Watu binadamu kama binadamu wameacha kupendana, wametanguliza mali mbele na vitu badala ya utu. Hicho ndo kinachokosekana katika ulimwengu wa leo. Kwa hiyo mimi nasisitiza waumini wenzangu, tupendane kama Bwana wetu Yesu Kristo ambavyo amekuja, ametumwa na Mungu Baba kutupenda sisi wanadamu, kutukomboa na kuachana na dhambi za ulimwengu huu.
Neno la leo linasema kwamba Yesu amezaliwa, ikiwa ina maana kwamba Yesu amezaliwa katika mioyo yetu. Hivyo basi tunawashauri waumini wenzangu, kwa kuwa Yesu amezaliwa mioyoni mwetu, hivyo hivyo azaliwe katika maisha yetu ya kila siku. Tupendane, tupeane ushirikiano, tusiwe na nyoyo za chuki, nyoyo ambayo zisizoleta maana nzuri katika maisha yetu.
Kutoka hapa katika kanisa la parokia Mandewa, jimbo Katoliki la Singida, mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi News.